kuweza kufunga. Na hawa ni washambuliaji, ni viungo washambuliaji. Kwa mfano ukienda Yanga, mtu kama Joseph Guede amekuwa afungi, lakini namna ambavyo kwenye mechi nyingi yeye anavyo operate na kuwasumbua masenta back wa timu pinzani imekuwa ikiwafanya wachezaji wengine kupata muda wa kucheza vizuri, mtu kama Pacome, Stephane Aziz Ki na Max. Na hivyo hivyo imewahi kutokea, kuna kipindi unamuona Clement Mzize afungi, lakini namna ambavyo anawashughulisha masenta back wa timu pinzani imekuwa ikiwasaidia pia Yanga kuwafungua wapinzani. Nenda Simba, tulikuwa tunaona jinsi ambavyo Kibu na Saido wamekuwa akitumika kama force number 9. Saido sio mshambuliaji pase, lakini kwenye system ya Simba ya 4-2-3-1 yeye amekuwa akitumika kama mshambuliaji wa uongo na Saido ni kiungo. Kwa nini? Ni kwa sababu inaonekana pia sio lazima uwe na mshambuliaji kwenye kutengeneza nafasi na kuweza kufunga. Sio lazima mshambuliaji afunge. Iliwahi kutokea Spain, kama unakumbuka George vizuri, Vicente Del Bosque aliwahi kuwa anawatumia tu viungo kwenye timu nzima. Yaani Cesc Fabregas unaweza kumuona pale mbele, kina Iniesta, kina Pedri, kina Xavi. Ni kwa sababu nafasi zikitengenezwa nyingi, anaweza akafunga mchezaji yoyote kwenye kiwanja. Anaweza akafunga fullback, anaweza akafunga kiungo, anaweza akafunga hata center back. Kwa hiyo nafikiri hichi kinachotokea kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ni kwa sababu pia ya namna ambavyo makocha wengi wameamua watengeneze options nyingine za kuona namna gani ambavyo wanaweza wakafunga magoli, kwa sababu imewahi kutokea mara nyingi kwamba mshambuliaji mmoja anaposhikiliwa ni kama timu nzima imeshikiliwa. Angalia mechi ya Man City ambayo walicheza na Real Madrid, jinsi ambavyo Rudiger alikuwa na deal vizuri tu na Haaland muda wote kasimama naye. Sasa kama unategemea tu option moja ya Haaland afunge magoli, manake hiyo mechi itaisha pasipo kufunga magoli. Na ndo maana tuliona magoli ya Man City yalifungwa na wachezaji ambao sio washambuliaji pase, ni viungo. Kwa hiyo mpira wa kisasa umekuja kuwafanya wachezaji wawe na majukumu mengi uwanjani, jukumu zaidi ya moja.
Nimemuuliza kwamba tuna changamoto ya washambuliaji na ndio maana viungo wameweza kuonekana kwenye orodha ya wafungaji. Hicho ndicho alichoweza kunijibu. Kwa hiyo endelea kubakia hapa hapa ndani ya 103.3 CFM. Sisi tupo na wewe mpaka itakapoweza kufika saa 4 kamili asubuhi.